Azimio! Azimio! Mimi nataka niseme machache sana kwa sababu yangu ni kumwalika baba atuongeleshe. Na nianze na kusema ya kwamba nilisema kule Kamkunji, mimi ndio Secretary General wa Jubilee. Na Jubilee iko ndani ya Azimio. Na laini tumechukua ni ile tumeonyeshwa na Baba is our party leader. Na Uhuru alipokuwa na staafu alituambia sisi wana Jubilee kiongozi wake ni nani? Raila Amolo Odinga. Kama wewe uko na akili unajua hiyo ni kusema nini. Kama umepungukiwa na akili utasukua hii safari kidogo kidogo, naona watu wakitembea tembea hapa usiku na mchana. Halo? Lakini hatutaki mtu atutoe kwa mpangilio ambao tuko nao. Ndio hautasikia sisi tukiongea mambo ya safari dogo dogo. Hiyo kazi iko na chama. Sisi we want to ensure that the votes that were cast for Raila Amolo Odinga counts. Na that is our constitutional right. Sio mtu yoyote anatufanyia heshima. It is our right. Kwa hivyo ilikuwa wamefanya yale amefanya. Hii karatasi nimeandika, mwenye ako na swali aulize. Sawa sawa. Ilete hapa. Angalia. Kama una macho wa uone. Hii ndio kura ya baba. 8,170,355. Angalia hawa waragai wengine. 5 million 915 973. Wewe ujiulize, nani ashika inuka? Angalia hapo. Kama wewe hauwezi sikia uchungu. Hello? Pana peleka. Pana peleka. Hii ni kura zaidi ya William na zake ameiba. Hello? Hapa ni pamoja na zile ameiba. Na hapa hatujamaliza kuhesabu. Tofauti iliyoko mpaka pahali tumefika kuhesabu sasa ni kura 2,200,000. Mwenyezi Mungu amsaidie baba. Ya kwamba he is still available for us. Ile uchungu iko kwa sisi, wewe mwenyewe unaweza fikiria ni uchungu aina gani ime mwingine. 2 million, 2.2 million. Na hatujamaliza kuhesabu. Wewe hata utakani kwenda shule, nani alishida? Nani alishida? Huyu jamaa ambaye ako State House alijua ya kwamba hana lake, na ile alipanga ni wizi ya kula pahali aliona ni rahisi kuiba, na pahali aliona ni rahisi kuiba ilikuwa Mt. Kenya. Chebukati amesema ya kwamba baba, wale watu ambao walimpigia baba kura kule ni watu 800,000. Ukweli wa mambo pahali tumefikia kuhesabu, angalia pale chini sasa. Nani atashikia hapa? Hebu shikia hapa. Shikia hapa. Ile kura ambayo imepigwa na counties za Mt Kenya, hatujahesabu wale wa Kikuyu wako nje ya Mt Kenya, 2.607. Na hii jama ilianza wakati baba alikubali kuwa na handshake na Uhuru.
Na ile kitu wanaogopa zaidi ni manufaa ambayo inaweza tokana na hiyo handshake, kwa sababu tukishikilia yale ambayo walikubaliana, waizi wa Kenya hii ambao wako State House hawana lao, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, mambo yao itakuwa imekwisha. Kwa hivyo hii safari tumeanza leo na tulianza kule Kamkunji. Mimi nawaomba usiangalie nyuma kuangalia wale wanarudi nyuma na wanatoroka. Wale wachache ambao wako hapa tunatosha kuikomboa Kenya, kwa sababu hii ni Kenya tunakomboa. Tusipofanya vile tumeanza kufanya, haina maana hata kidogo kufikiria mambo ya uchaguzi ya 2027. Hiyo mambo yake imekwisha. You cannot allow these people. Kule Mt Kenya nikikwambia, kwa sababu hesabu iko, utashangaa kujua ya kwamba hata baba Kiambu alikuwa na kura nyingi kuliko hawa waizi. Baba alipata hapa Kiambu 434,501. Huyu mwingine alipata 371,000. Alikuwa nyuma ya baba. Ukweli ulioko ni kwamba hata wabunge wengi wale wako Kiambu na kwingineko Mt Kenya hawakushinda kura, walikuwa wameanguka. Kwa hivyo tuko na serikali hapa imejaa waizi, na wale ambao wataikomboa Kenya ni wale wachache ambao hawataangalia nyuma. Sisi katika Jubilee, nataka kukuambia kiongozi wetu Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa anaondoka alituambia kiongozi yake ni baba. Halo? Halo? Na kwa hivyo kiongozi yangu ni, akisema ruka ninaruka, akisema twende tuna, na usigojee kitu ingine. Don't waste your time with the social media saying maneno mingi na watu wengine wapige safari hiyo, wataenda wakifika huko tutawakuta, tutawafurusha pamoja na hao wezi. Halo? Na ujue hapa ni mambo ya kujitolea. Kukomboa Kenya ni kujitoa, na hakuna mtu Kenya hii amejitolea kuliko baba. Hakuna. Kwa hivyo mkisikia wengine wanaongea mambo ambayo haieleweki, wachana na wao. Hii karatasi inajaa vile baba alifanya Mt Kenya na kwingineko, lakini Mt Kenya ndio wezi walilala na wakaishi. Na sasa ndio wamestuka kwa sababu baba atawakomboa hata wale wako Mt Kenya. Niseme la mwisho hivi, na mjue na mtaona. Hivi karibuni utaona viongozi wengine wengi kutoka Mt Kenya hapa. Halo? Ni vile lazima waone watu wameanza kwenda safari. Lakini watu kule walistuka beyond. Walistuka vile imekuwaje. Mpaka wale watu wanakaa pamoja na ulizana, kati ya nyinyi 10 nani alipigia huyu kura? Huyu mtu alitoka wapi? Kwa hivyo hilo janga bado liko kwa kichwa. Na sasa tutaendelea pamoja, na nataka kuhakikishia kwamba sisi tuko imara, tuko nyuma ya baba na Mt Kenya iko nyuma ya baba.